Katika kipindi cha pili, na hapa ndani hapa mahali tulipo basi ni MNP TV, na basi karibu katika kipindi cha pili cha Sauti ya Imani, mahali ambapo tunajifunza na kukuza imani yetu kwa ajili ya kuijenga jamii, na pia vile tunaweza jifunza kutokana na Biblia na vile tunaweza saidia wengine vile wanaweza jua ndani na ndani zaidi kutokana na Biblia. Basi karibu tena mchungaji.
Asante.
Na vile tumeweza kuongea mengi katika kipindi cha kwanza, na pia sasa tuweze kuona ni vipi Mungu ameweza kupangia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kabla hayo nitaweza kusoma ujumbe, niweze kusikia watazamaji wanasema vipi.
Mm. Yeah. Naam.
Naona Volma, kijana mzungu pale anasema kwamba ako tuned in.
Ehe. Eh.
Shukran sana. Na pia naona anajiita Hasas Bahati anasema kwamba ako ndani na pia anabarikiwa zaidi.
Yeah.
Shukran sana Hasas Bahati.
Ah, shukran sana.
Mzidi kutuma maswali na maoni pale tuweze kujua ina namna gani, na mchungaji ataweza kuyajibu maswali yote na pia kuweza kufafanua zaidi.
Mm.
Karibu tena mchungaji, tuweze kujua mengi ambayo Mungu ametupangia kutokana na mada hii yetu ya leo, ambayo ni nini haswa tunaweza kumbuka, ni nini haswa hatuwezi sahau, what do we have as a Christians.
Mm. Yeah. Eh. Naam. Eh. Yeah. Exactly.
Sasa ni karibu tena mchungaji, tuweze kuingia nasi ndani ndani zaidi katika Biblia, tuweze kujua mengi kutokana na huu mada, na pia vile Wakristo wanaweza kujisaidia kutokana na mada ya leo.
Naam. Naam.
Karibu sana mchungaji.
Asante sana mtangazaji kwa huu wakati wa pili katika show yetu.
Ndivyo.
So ningependa kuingia ndani kwa undani nikiwaambia kwamba swali langu ni je, what do you remember?
Ya, ndivyo.
What can you remember in your life?
Ndivyo.
Unacho nini wewe mwenyewe? Hayo ni maswali mawili ambayo tunafaa kuyajibu na kuyajua kwa wakati huu.
Ndivyo.
So nikisoma tumeweza kuangazia historia mingi kwanza, hiyo awamu ya kwanza, Daudi, Musa, mjane na wengi ambao tumeangazia katika hiyo awamu ya pili, ya kwanza.
Ndivyo. Ndivyo.
Na sasa hapa kwa awamu ya pili nataka kuingia kwa undani tuone ni jinsi gani tunavyo sisi wenyewe tunavyo takikana ama tunavyofaa kusaidia wenzetu, iwe ni shuleni, iwe ni kule nyumbani, anywhere.
Ndivyo.
What do we have or what do we remember that can assist those in needs, those who want our
Ndivyo. Wanataka usaidizi wetu sana.
wale ambao wanataka usaidizi wetu sana.
Manake changamoto si haba pia.
Naam.
Ndivyo.
Nataka kwanza kwanza kusoma kitabu ni cha Ezekia.
Ndivyo.
Kitabu cha Ezekia.
Hezekia.
No, kitabu cha Zakaria.
Zakaria.
Naam, kitabu cha Zakaria 4:10. Kitabu cha Zakaria 4 mstari wake wa 10. Tuone inaongelea kuhusu kutodharau mwanzo mdogo.
Ndivyo.
Tunaona kwamba wengi wetu sisi wenyewe tunadharau penye tulianzia, hatuoni, tunaona kile kilicho nini kilicho mbeleni, lakini tunaona kwamba Zakaria 4:10 inaangazia kitu moja.
Ndivyo. Ndivyo.
Biblia nayo yasema kwamba
Ndivyo.
kwa maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo?
Ndivyo.
What do it reflect to us? Matumizi ni kwamba ili ni fungu nzuri kwa kuwatia moyo wale ambao wana nini wasiomjua ama wale ambao wana hisi ya kwamba kila ambacho wako nacho kidogo si cha thamani katika maisha yao.
Ndivyo. Ndivyo.
Lakini tulipoangalia awamu ya kwanza tulizungumzia yule mjane. Tukaona kwamba alikuwa na kile chupa cha mafuta.
Alikuwa na kile chupa cha mafuta. Na pia Yohana alikuwa na mikate, akaona ya kwamba haezi lisha wale watu 5000.
Yule kijana mdogo. Ndivyo.
Lakini kupitia nguvu za Yesu Kristo tuliona ya kwamba alitumia mikate 5 na samaki wawili kulisha wale watu 500,000.
Ndivyo. Ndivyo. Ndivyo.
Tunaambiwa ya kwamba usidharau kile ambacho ulicho nacho, kiwe kidogo sana katika maisha yako, kitakuwa cha manufaa katika ufalme wa Yesu Kristo. Manake kile kidogo ulicho nacho ndicho Mungu anataka kukitumia kama chombo cha kusaidia wagonjwa, cha kusaidia mayatima, cha kusaidia wale ambao hawana mbele wala nyuma, ama tunaambiwa ya kwamba ni maskini hoe hai.
Ndivyo.
Hivyo kutokana na Zakaria 4:10 tunajua ya kwamba ama tumeweza kujua ya kwamba tusidharau kile ambacho tulicho nacho, kiwe kidogo ama kiwe vipi, tusije tukakidharau. Tukumbuke ya kwamba Mungu anataka kukitumia kama chombo cha kufanya nini? Cha kufaidisha maisha ya wengine.
Ndivyo.
Mathayo, mtangazaji ni Mathayo 25.
Mathayo 25.
Ya, nikikumbuka 25 ni mstari wake wa 21.
Mathayo 25.
25 mstari wake wa 21.
Ndivyo. Ya, niko hapo.
Ya, naomba unisomee hilo fungu.
Inasema kwamba, na nitasoma kwa Kizungu.
Ya, inasema naam.
Nasema kwamba his master replied, well done, good and faithful servant.
Ya, yes.
You've been faithful with a few things. I will put you in charge of many things.
Yes.
Come and share your master's happiness.
Yes. Onyesho ya kwamba ili ni onyesho kuwa Mungu anasubiri uwe mwaminifu kwanza na ile ama na kile kidogo ulicho nacho, uwe mwaminifu kwanza, ndivyo aweze kufanya nini?
Ndivyo.
Aweze kukusaidia.
You first believe
Yeah, you first have to believe.
and have that profit.
Yeah.
Ndivyo.
Tunaona kwamba Mathayo 25:21 jinsi mtangazaji amesoma, Bwana, nisome katika Kiswahili, asema kwamba Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi.
Ndivyo. Yale madogo.
Yaani tunaambiwa ya kwamba mtangazaji, tunaambiwa ya kwamba hatuweze kuwa na kidogo, tuweze kuwa na mingi. Tunaona kwamba uaminifu wako katika Ukristo ndio utakao kuongezea ama ndio utakuwa wa manufaa zaidi.
Ndivyo.
Manake mtangazaji, nikiambia wasikilizaji wenzangu ni kwamba kile ambacho ulicho nacho kidogo, ukiwa unaamini ya kwamba utaongezewa, jua Mungu anakitumia na ataweza kukufaidisha katika maisha yako. Kwa vile kile kidogo ulicho nacho ukisaidia mwenzako, mtumie nyinyi wawili, Mungu anasema kwamba ataweza kukuongezea, ataweza kufanya nini? Kukupea mingi zaidi ili uweze kufanya nini?
Kuongezea na kupea mengi.
Kusaidia wengi na wengi.
Because you believe in the small thing and then expect big things.
Yeah.
Because of that faith.
Yeah, you just expect big thing. Yeah.
Kwa maana ile imani ambayo ulio nayo, ulikuwa nayo, basi unakuwa rewarded bigger and bigger and bigger.
Yeah. Yes. Ni kama Musa.
Ndivyo.
Mtangazaji, ni kama Musa. Musa akitumia fimbo yake, fimbo yake ilikuwa ni fimbo ndogo sana, kijiti kidogo sana.
Sana kabisa. Ndivyo.
Lakini baada ya Mungu kumwambia ya kwamba iweke chini, ikawa nyoka, tena ibebe, ikawa nini? Ikawa fimbo. Hiyo ni nguvu ya Yesu Kristo kutuonyesha ya kwamba Atatumia kile ambacho ulicho nacho kufanya nini? Kubadilisha maisha yako.
Na historia ya fimbo ni historia ingine ndefu sana.
Yeah.
Kumbuka pia fimbo yenyewe pia iliweza pia kumeza
Ndio aliweza kutengeneza njia, kutengeneza barabara, wana wa Israeli wakafanya nini?
njia. Na hadi wa leo Waisraeli wako huru kutokana na lile fimbo.
Wakapita. Yes. Na sisi pia tunaona kwamba msikilizaji, hata nikikwambia kwamba siku ya leo ukitumia kile ambacho ulicho nacho kiwe kidogo katika maisha yako, kitaweza kuwa cha faida kubwa katika hii dunia, katika maisha yako.
Ndivyo. Ndivyo.
Utasaidia wengi, uone ya kwamba utapungukiwa, lakini ukiamini ya kwamba Yesu Kristo atakuongeza na ataweza kukupa yale unayohitaji katika maisha yako, nikwambie, I'm very sure that you can't even cry kwa siku zijazo.
Ndivyo. Ndivyo.
Utakuwa unafaidika sana.
Kwa kweli tutazidi kufanikiwa sana.
Yes.
Manake hivyo basi Mwenyezi Mungu alitupenda. Mbona sisi kama Wakristo tusikumbuke yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu alitupea kutokana na mwanawe Yesu Kristo?
Yes, manake Biblia yatuambia kwamba Mungu anatumianga ule udhaifu wako.
Ndivyo.
Mungu anataka kutumia udhaifu wako kukuinua.
Kukuinua. The God is testing you on even on the challenges ambazo unapitia.
Yeah. Mtangazaji, umenikumbusha kitabu pamoja pamoja hadi kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
Ndivyo. Wakorinto ni wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza mstari wake Wakorinto wa kwanza mstari wake wa kwanza.
Ndivyo. Wakorinto ni wa kwanza.
Wakorinto ni wa kwanza mwanzo mstari wake wa chapter 1 mstari wake wa 27.
Ndivyo, niko pale. Chapter 1. Wakorinto wa kwanza 1 verse 27. Niko pale.
Tusome.
Inasema kwamba, na nitasoma kwa lugha ya Kimombo.
Yasema kwamba aha.
But God chose the foolish things of the world to shame the wise.
Yeah. Exactly.
Kwa kweli.
Yani yes.
Na inaendelea kusema, God chose the weak things of the world to shame the strong.
Yes, ndio maana nimewambia kwamba wasikilizaji mnao nitazama kwa sasa, nawaambia kwamba Mungu anasema ama Mungu anataka kutumia udhaifu wako kufanya nini?
Ndivyo. Ndivyo.
Kuchange maisha yako.
Ndivyo.
Ndio maana nimeleta hili fungu wa Korinto wa kwanza 1:27 ya kwamba bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia ili ayatahadharishe mwenye hekima.
Ndivyo. Ndivyo.
Tena yule Mungu aliyechagua hayo mapumbavu ndiye Mungu tunaambiwa ya kwamba aliyachagua mambo dhaifu ya dunia ili ayatahadharishe yaliyo nini? Yaliyo na nguvu.
Kwa kweli.
Unaweza kueleza chinzi naweza kueleza chinzi fimbo ya mchungaji iliweza kutumika.
Ndivyo.
Tunaona kwamba ilivyo lishinda jeshi la Farao kutengeneza njia, ndivyo vivyo Mungu anatumia ule udhaifu alitumia kwa Musa alikuwa na udhaifu wa kuwa na hiyo fimbo.
Ndivyo.
Vile vile na sisi ndivyo Mungu atatumia udhaifu wetu kufanya nini? Kufaidisha maisha yetu.
Ndivyo.
Tunavyotumia udhaifu wetu vizuri tukiamini, tunaona kwamba vile vile pia sisi Mungu atatusaidia vizuri kabisa kufaidisha maisha ya wengine.
Ndivyo. Haya mtazamaji, tunazidi kupata uhondo zaidi na pia kujifundisha mengi.
Naam.
Kwa hakika kwa kweli tunajifundisha mengi sana. Manake katika kipindi cha Sauti ya Imani, basi mahali hapa ndipo mahali tunapojifunza na kukuza imani yetu, na vile tunaweza jifundisha pia mengi kuhusu Biblia, na vile tunaweza jifundisha mengi kutoka Biblia na kuiweka mfano vile tunavyoishi katika our daily lives. How do we take it as an example?
Yeah.
How do we react? How do we do things in our daily life and protect even hao wenye wako hapo nje?
Naam.
Wewe kama Mkristo, swali ni je, Ni nini ulicho nacho?
Ni nini ulicho nacho?
Ni nini ulicho nacho?
Wakorintho ni wa pili.
Wakorintho ni wa pili.
Wakorintho ni wa pili 12 mstari wake wa 9.
Wakorintho ni wa pili mstari ni wa 19.
Wakorintho ni wa pili 12 mstari wake wa 9.
Okay.
Wakorintho wa pili 12 mstari wake wa 9.
Ehe. Niko hapo.
Naam.
Inasema, Biblia inasema, have you been thinking all along that we've been defending ourselves to you?
Yes. Yes.
We have been speaking in the sight of God as chose in Christ, and everything we do, dear friends, is for your strengthening.
Yes. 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 Nikizungumza kuhusu ili fungu,
Ndivyo.
ni kusema kwamba naona linahusu yule mjane aliyekuwa ana kitu kabisa, mjane ambaye aliyekuwa ana kitu kabisa katika maisha yake, lakini katika umaskini wake, ama tunasema alikuwa na udhaifu kabisa, nguvu ya Mungu ya kutoa iliweza kuonekana.
Ndivyo. Ndivyo. Ndivyo.
Manake aliweza kufanya nini?
Ndivyo.
Kutoa mafuta.
Ndivyo.
Vile vile pia sisi tunaona kwamba Mungu anaweza kutenda jambo kubwa katika maisha yetu.
Ndivyo.
Mungu anaweza kutusaidia sana katika maisha yetu tunapokuwa na udhaifu, tunapokuwa na shida yoyote.
Ndivyo.
Ukiwa mwaminifu, ukitaka kujua ya kwamba you remember something that you have been that God have been done to you.
Ndivyo.
Ukijua, ukikumbuka kila ambacho Mungu amekufanyia, ama ukikumbuka kule ambako Mungu amekutoa, utaweza kufaidika, utaweza kuona ile nguvu ya Mungu ya Yesu Kristo ikifanya kazi katika maisha yako.
Kwa kweli. Ndivyo. Ndivyo.
Vile vile ninalinganisha na Methali.
Methali.
Methali 11:25, 24, 24.
Methali 11. Methali 11.
Ya
Methali kumi na 24.
24.
Methali 11:24 nasema ya kwamba one person gives freely
Yasema, one person gives freely, yes,
yet gains even more.
yet gains even more.
Another withholds unduly but comes to poverty.
Yes. Yani kunaye atapangae, yani kunaye anayepeana kulingana na mkono wake jinsi alivyo, ama jinsi ukiwa na kile kidogo, mimi niko na kidogo, na wewe mtangazaji mwenzangu uko na nini?
Ndivyo. Ndivyo. Ndivyo.
Uko na kikubwa.
Lakini nimekupea kwa hiari.
Yes, you have given me from your heart.
Ndivyo.
Utafaidika katika maisha yako.
Because when you help, don't expect to, yani urudishiwe.
Yes. Ni kama Yohana asingetoa mikate yake, ingebaki kwa nini?
Ndivyo.
Ingebaki kuwa mikate mitano tu.
Manake alikumbuka na akaambia Yesu Kristo, kuna kijana mmoja ambaye ana mikate mitano na yani akona yale slice za mkate, wanasema ni only 5 loaves of bread with 2 fish.
Yes. Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
Na akakumbuka, Yona akakumbuka na akaenda kaambia Yesu kwamba kuna yule kijana ambaye ana yale mikate minne na only 2 fish.
Naam.
Yesu akamwambia muite, muite na akuje hapa karibu.
Yes. Yes.
Na Yesu akabariki yale chakula, na mwishowe tuliweza kuona hata ikibaki another 12 baskets of foods, na watu walishiba na wakashiba na wakashiba zaidi.
Exactly. Yes, ndio maana mchungaji nimeweza mtangazaji nimeweza kusoma hii kitabu cha Methali 11:24 kuwakumbusha ya kwamba angalau jijue, kumbuka kile ulicho nacho,
Ndivyo. Ndivyo.
kama Yohana alivyokumbuka. Yani aliona ya kwamba asingepeana ile mikate tano isingeongezeka.
Kwa kweli. Kwa kweli.
Na wewe kama mtazamaji usipotumia kile ambacho ulicho nacho kidogo, Kufaidisha maisha ya wale ambao wanateseka maskini na wale ambao watu mbalimbali wana shida mbalimbali, ujue ya kwamba hautapata kabisa.
Ndivyo. Mtazamaji, tunazidi kupata funzo kutoka Biblia na vile tunazidi kuelimika zaidi kutokana na Biblia, na pia tunapata baraka zaidi kwa vile tunaweza kumbuka na tunaambiwa kwamba how can we remember? Mtazamaji, wewe ulipo hapo nyumbani, ni nini ambacho unaweza kumbuka? Basi mchungaji, maybe maneno ya mwisho kwa mtazamaji tukimalizia.
No. Yes. Mimi kile ambacho mtangazaji ningeweza kuambia watazamaji ni kwamba ya kuwa ulicho nacho kidogo kitumie kwa manufaa yako, kitumie kusaidia wenzako shuleni, nyumbani, kazini, anywhere that you are.
Ndivyo. Ndivyo.
Jua kile ambacho ulicho nacho kidogo kitakuwa cha manufaa katika maisha ya nani? Katika maisha yako na wenzako. Mungu ataweza kukuongezea na mzidi kubarikiwa.
Shukran sana mchungaji na kwa kututembelea katika studio yetu.
Yeah.
Tumeweza kujifundisha mengi na watazamaji pia wameweza kuelimika na pia kuweza kuelewa mada kwa kina. Kwa kweli sisi kama Wakristo, kile tunaweza kumbuka ni ule upendo wa Mungu vile ameweza kutusaidia katika maisha yetu.
Na. Na.
Basi wewe kama Mkristo leo swali narudi kwako, ni nini wewe mwenyewe ambapo unapokuwa hapo nyumbani, unatembea, unafanya kazi zako, what can you remember?
Yes.
Basi hili ndio swali ambapo nami nakuacha nao leo. What can you remember as a Christian?
And what can you have?
Ni chombo gani unaweza tumia pale nyumbani kusaidia wengine?
Yes.
What can you not forget as a Christian?
Yeah. Exactly.
Basi shukran sana mtazamaji kuwa nasi katika kipindi yetu ya leo ya Sauti ya Imani. Tumeweza kujifundisha mengi na pia wiki ijayo tutaweza kupata baraka zaidi. Basi Mungu awe nanyi tena, wakati mwingine tena tutapatana. Ni mimi wako Vincent Ochieng. Shukran sana.
Karibuni.
Karibu sana mchungaji.
Asante.